Leta tasbihi au tahlili. Wala yajuzu naqsun, na wala hakujuzu kupungua, min hurufi lfatihati, katika harufu za surati lfatiha. Yaani hizo tahlili au takbiri unazoleta lazima ulete idadi ya harfu zilizokuwa katika suratul Fatiha. Wa hurufuha, na harufu zake zilizokuwa katika suratul Fatiha, 156 harfan, ni harfu mia
Ni harfu 156.
Ati Maliki, kwa msomo wa Maliki, bimaana Maliki yaumiddin. Katika hiyo aya kuna misomo miwili, unaweza ukatumia Maliki yaumiddin au Maliki yaumiddin. Ukitumia Maliki yaumiddin utakuwa umetumia kwa alifu, ama ukisema Maliki yaumiddin utakuwa umekata hiyo alifu. Lakini misomo yote miwili swaha swalatuka, itakuwa imeswihi swala yako. Ndo kasema biqiraati malikin bialifin, kwa alifu. Fa in lam yuhsin shay'an, bas kama hajui chochote, hajui surati al-Fatiha, hajui aya saba za mfululizo wala za tofauti tofauti, wala hajui chochote katika Qur'ani wala tasbih. Fa in lam yuhsin shay'an, bas kama hajui chochote min Qur'anin, tokea Qur'anin, wala dhikrin, wala dhikri, waqafa qadra al-fatihati, atasimama kiasi cha kusoma surati al-Fatiha fi dhannihi, katika dhana yake. Atakadiria kwamba hapa hata kama angekuwa mtu anasoma surati al-Fatiha basi atakuwa amemaliza, basi na yeye atarukuu baada ya hapo. Lakini yote hayo kwa yule ambaye asiyejua na hana mtu wa kumfundisha, labda anaishi katika sehemu zilizokuwa mbali na wanawazuoni wanaojua suratul Fatiha, au labda huenda amesilimu bado ndo kwanza naanza kujifunza, basi huyo anakuwa anasamehewa. Lakini mtu ambaye amekulia katika mazingira ya wanawazuoni alafu hajui suratul Fatiha, yeye hapo anapewa adabu, anaswali, lakini lazima kwake kujifunza, atake astake. Kama hajajifunza atakuwa anapata madhambi mara mbili. Kwanza dhambi ya kutokusoma, pili swala yake inakuwa haiswihi kwa sababu anafanya jeuri, kwa sababu hata siku moja hawezi akakabidhiwa mtu funguo wa gari ambaye hajui kuendesha gari akaingia kuiliendesha hilo gari. Lakini kutokana na utovu wa fadhila tulizokuwa nazo sisi, mtu anaingia ndani ya swala hali ya kuwa hajui swala, na mashekhe wapo hawafati kwenda kusoma, basi yeye kusoma kwake kusoma kunakuwa ni wajibu. Wayusannu baada taharrumi, na kunasuniwa baada ya kuhirimia duaul iftitahi, dua ya kufungulia swana. Kuna dua inaitwa duaul iftitahi, dua ya kufungulia swala. Kabla ya kuanza kusoma suratul Fatiha, kwanza tunatakiwa sunna kusoma dua hiyo. Wataawudhi, na audhu, kuna suniwa kuleta audhu. Sawa, eh? Ndani na hisi itakuwa ameiweka hiyo dua uliftitahi, utaangalia mwenyewe.
Nao ni Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard ila akhirih, mpaka mwisho. Wa yusannu ba'da al-fatihati, na kuna suniwa baada ya kusoma suratul Fatiha qira'atu suratin, kusoma sura yote, fi rak'ati thaniyati, katika rakaa ya pili, warabiati, na katika rakaa ya nne. Baada ya kusoma suratul Fatiha, basi sunna kusoma sura yote katika Qur'ani. Na kilichokuwa bora ni kusoma sura mzima kuliko kusoma nusu sura. Alkhamisu, fungu la tano, arrukuu ni kurukui. Wa huwa, na uko kurukui, ayanhani alqadiru, ni kuinama huyo mwenye kuweza huko kuinama, bihaithu, kwa hali ya kuinama huko, tanalu lahatahu, vitafika viganja vyake, rukubataihi, magoti yake. Hiyo ndo inaitwa rukuu. Asadisu, fungu la sita, atumaanina fihi, ni kutulizana katika hiyo rukuu. Bihaithu, kwa hali ya kutulizana huko, yanfasilu rafuhu, kutapambanuka kuinuka kwake, an huwiyihi, na kuporomoka kwake, bi antastaqirra a'dha'uhu, kwa sura ya kwamba vitatulizana vidungo vyake, kabla rafuihi, kabla ya kuinuka kwake. Wayaqula, na kunasuniwa kusema katika hiyo rukuu, subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azimi, utakasifu ni wa Mola wangu aliyekuwa mkuu, wa bihamdihi, na kwa sifa zake amesifika. Thalathan, mara tatu. Wala yazidu limamu, na wala hatozidisha imamu, alaiha, zaidi ya hiyo mara tatu. Wayazidu almunfaridu, na atazidisha mwenye kuswali peke yake. Wa imamu jam'in, na imamu wa kundi, mahsurina, wenye kudhibitika hisabu yao, radhu bitatwili, walioridhia kurefusha. Atazidisha nini? Allahumma laka rakatu, e Mola wa haki, laka rakatu, kwa ajili yako tu nimerukuu. Bimaana rakatu laka, nimerukuu kwa ajili yako. Imetangulizwa laka rakatu, bimaana hakuna yeyote uliyerukuu kwa ajili yake, kama vile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ilikuwa na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, lakini ikatangulia iyyaka na'budu kwa maana hakuna yeyote unayemwabudu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Na hapa naye kasema laka rakaatu, kwa ajili yako tu nimerukuu. Wabika amantu, na kwako tu nimenyenyekea. Wabika amantu, na kwako tu nimeamini. Walaka aslamtu, na kwako tu nimenyenyekea. Khashaa laka sam'i, umenyenyekea kwako usikivu wangu. Wa basari, na uoni wangu. Wa mukhi, na ubongo wangu. Wa azmi, na mifupa yangu. Wa asabi, na mishipa yangu. Wa mastaqallat bihi qadami, na kila ambacho kilichobebwa na nyayo zangu. Lillahi, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, Rabbil alamin, Bwana wa viumbe vyote. Wallahu wa rasuluhu alamu bisawabi wa bilmuradi.